Ni dakika chache baada ya saa 3 asubuhi katika ikulu ya Nairobi.
To take over the program.
Mmoja baada ya mwingine, mawaziri ambao sasa wanaingia mwezi wao wa tatu madarakani tangu waapishwe wanatia saini mikataba ya utendaji kazi pamoja na makatibu wao mbele ya rais. Ruto ameeleza kuwa ana imani kubwa nao na watafanikiwa ambako watangulizi wao walifeli.
Although we are in a difficult place globally, economically, but I am very confident that we have the team, we have the people, and we have the plan and the goodwill to transform our nation.
Kusaini kwa mikataba hii kunafanyika wakati ambapo serikali inakosolewa vikali na makundi mbalimbali yakiwemo makanisa ambayo yamehoji mwelekeo wa nchi hasa kuhusu uchumi, elimu na afya. Hata hivyo, rais anaendelea kuwa na imani kwamba wakosoaji wake wataaibika mwishowe.
And I promise you, we will confound the naysayers. We will succeed. This country will not fail. This great nation that God has given us will succeed. The enemies of Kenya will be put to shame because we are going to succeed and we are going to take this country forward.
Rais William Ruto pia ameahidi kuwaadhibu vikali wazembe wanaotumia vibaya mamlaka na wakosefu wa maadili. Alitangaza kwamba mwishoni mwa kila mwaka wa kifedha kila waziri atapokea ripoti ya utendakazi wake.
This scorecard will carry recognition, rewards, and sanctions which will be applied without fail. Excellence, integrity, efficiency, and consistency will be rewarded, while failure, negligence, waste, and misconduct will promptly invite corrective action.
Wino ukiendelea kukauka kwenye kandarasi za utendakazi za mawaziri, Rais William Ruto amewakumbusha kwamba ni jukumu lao kuhakikisha wametekeleza ahadi zote walizotoa kwa Wakenya.
The failure of one sector of government, one department, one agency, one ministry affects the overall performance of government.
David Kagina toka ikulu ya Nairobi.